Wabunge wetu ni binadamu kama sisi au ni fisi waliovalia ngozi ya binadamu? Ni hapo kesho, kwa sababu hapo kutakuwa na chaguo gumu sana.
Gumu gumu sana. Kwanza haya mambo mengine ya IEBC kidogo kuna sheria kuihusu, yatapita.
Yatapita, yatapita.
Hapa kwenye pesa hapa kwenye CDF.
Cha msingi hiji
CDF zote si za governors, MC zote ziko kwa pamoja
pamoja. Alafu juzi tu ukikumbuka ya kwamba walistaka mgao wao uongezwe, CDF NG CDF iongezwe 12, 10.2 billion walitaka iongezwe.
kwa milioni 10. 10 10.2, yeah. Ndio.
Alafu leo ndo wanaambiwa tunaongeza, lakini tunaiweka kwenye kapu moja na atakayetoa ni mtu mmoja.
Labda ndio wakubali, labda wapewe ufunguo wa kapu hilo, ikuwe hizo pesa zote zitawekwa, alafu
Wabunge ndio wenyewe wanati, wao ndo wanati kinda kindaki mahali watani.
bas. Kwenye ukurasa wa pili wa Daily Nation, no end in sight for turmoil in universities schools. Learning in public university is said to be disrupted this week when lecturers begin a strike over a pay dispute, adding to the chaos in the education sector already rocked by grievances from learners and their instructors. Two unions have instructed their 30,000 members in public university and constituent colleges to boycott duty from Wednesday over implementation of a salary rise stipulated in a collective bargaining agreement CBA that is due to lapse next year. Haya, sasa tena tuna mambo kuhusiana na mgomo katika sekta ya elimu, lakini kwa sasa ni elimu ya juu, public universities na some colleges.
Ndio.
Takriban wanachama 30,000 wanatarajiwa kuandamana ifikiapo Jumatano, Wednesday.
We.
Wanachotaka muhimu ni kuna mtafaruku hapa kwenye kulipwa.
Ehe.
Wanataka kuongezewa malipo yao jinsi walivyokuwa wameelewana na serikali kwamba ikifika muda fulani tutawaongezea pesa yenu nyinyi kama wahadhiri wa vyuo vya umma na vyuo vikuu.
So, we.
Na ndio sasa unaona kidogo sekta ya elimu imekuwa ikikumbwa na sintofahamu, maanake tunaona hawa walimu juzi, walimu wa JSS walikuwa wameandamana, mara walimu wa KUPPET walikuwa wameandamana, na sasa tunaona wahadhiri, yani ni kila level ya education imekuwa affected. Na hili jambo la mgomo.
Mgomo ni sekta ya elimu kwa ujumla imekuwa hivi sasa katika siku za hivi karibuni imekumbwa na utata mkubwa sana wa migomo na imetikiswa, na hii ni baada ya muda mrefu by the way.
Muda mrefu mpaka tulikuwa mgomo ilikuwa tumetupilia mbali mambo.
Mimi nilikuwa nimesahau mpaka nikawa najisemesha na moyo wangu nasema hii CBC ni mzuri sana hii CBC, hata japo sijui na inanisumbua sana, inaleta usumbufu wa CBC by the way. Watoto nakwambia kimara mnaambiwa sijui sit down with your father and construct a house. You paint it my friend, mnaanza kukatana na maboksi hapo, mnajenga nyumba sasa. Lakini nikasema kwa sababu migomo hakuna, lazima itakuwa ni mzuri hii CBC. Mara ghafla bin vu hiyo migomo imeanza na ndio inafuatana namna hiyo. Kwa hivyo ni hatari sana. Juzi tulikuwa tunazungumza tujifunze lugha ya Kihindi, lakini sasa naona tutaanza kujifunza hapa ni hao.
Ching chong.
Manake katika ukurasa wa 3 wa gazeti la The Standard, Chinese language unlocks opportunities.
Ndio.
It has become an asset in sectors like construction, engineering, tourism and education. Currently, there are about 400,000 Chinese-owned companies in the country. The demand for Chinese language is steadily growing in Kenya, offering a wide range of professional opportunities. With the increasing presence of Chinese companies and investments in the country, knowledge in the Chinese language has become an asset, particularly in sectors like construction, engineering, tourism and education. Ni taarifa ambayo iko ukurasa wa 3, kwa hiyo inatubidi sasa tujifunze Kichina. Na hapa pia naona kama kuna siri, kuna mwanandani hapa, manake vile tunadaiwa na Mchina deni tulilonalo, alafu tuanze kujifunza Kichina na kampuni hizi 400. Hapa pia kuna mwanandani kati ya sijui sasa Adani na Mchina, sijui nani atamshinda mwenzake, lakini taarifa zinasema msikilizaji, hivi sasa lugha ya Kichina imekuwa ni lugha ambayo ndiyo itakayokuwa inaondoa umasikini na pia kutoa ajira katika taifa la Kenya. Hii ni baada ya kufahamika ya kwamba lugha ya Kichina ni muhimu sana katika sekta za elimu, sekta ya utalii, sekta ya ujenzi, na haswa katika suala zima hili kwamba kuna zaidi ya kampuni 400 katika taifa tu la Kenya za Wachina au za Kichina.
Ujenzi.
Kwa hivyo itakuwa ni vyema kujifunza lugha ya Kichina, ndio unapata fursa yako ya kupata ajira kwa urahisi katika taifa hili la Kenya.
Kweli kabisa, tutatilia hayo maanani. On the third page of the Daily Nation, state layouts 6.7 billion plan to manage contain Mpox. The Ministry of Health has allocated over 6.7 billion towards the management of Mpox according to the country's preparedness and response plan. The plan, signed by Public Health and Professional Standards Principal Secretary Mary Muthoni and Acting Deputy Director General of Health Dr. Sultani Matendechero, outlines a comprehensive strategy for addressing the disease. On local containment budget, temporary isolation spaces repurposed contains 14 high-risk counties will consume a huge chunk of 800 million. Aha, hapa kwenye ukurasa wa tatu tuna taarifa kuhusu ugonjwa huu wa Mpox, ugonjwa huu wa kuambukizwa wa Mpox ambapo serikali imetenga
Ishatenga.
serikali ishatenga, yani ishatenga bilioni 6.7 kwa ajili tu ile ya kucontain tu kumanage, yani kuhakikisha kuwa ugonjwa huu ukija tutakuwa tunajiweza, tunapambana nao.
Tunapambana nao.
Shilingi kama milioni 800 hivi itakuwa ya ile kwenda kuwekwa isolation, ile kutengwa, inaenda kwa shilingi Imetengwa kwa kutenga wagonjwa.
Imetengwa kwa kutenga. Kutenga watu wagonjwa wakati maradhi yakija.
Ndio kweli kweli.
It's a good plan.
Na pia kuna training units, kuna watu wanatakiwa kutrainiwa ama madaktari ni kuhusu ile kujiandaa na Mpox, milioni zao 230 ziko kando hizo.
Ziko kando hizo. Sasa hiyo tunazungumzia 1 point billion, that is 1 billion already.
1 billion already.
Halafu utasikia serikali inaomba msaada kwa ajili ya maradhi haya ya Mpox. Wakati umekuja sasa.
Nchi za nje kweli kweli.
Na sasa tayari tushatenga.
Tushatenga hata milioni 92 ya ile kuenda kwenye shule, school communities, kwenda kuelezea zaidi, unajua kuambia watu kuwa ugonjwa huu upo, kuwapatia tahadhari,
Itakuwapatia tahadhari, angalizo, wajiandae kisaikolojia na vipi ukiingia ndio ukitangaza umeingia rasmi, vipi watajiepusha.
wajiandae. Milioni 120 kwa hiyo shughuli.
Si mbaya. Katika ukurasa wa 4, taarifa ambazo zimeangaziwa ndani ya gazeti hili la The Standard ni taarifa kutoka ukurasa wa kwanza ambapo LSK vows to explore legal options if Masengeli defies court's jail order.
Ndio.
Justice Mugambi sentenced the acting IG to 6 months in prison for contempting of court. The police boss legal team claimed his absence from court was due to operational duties. The Law Society of Kenya and civil society groups are seeking tougher legal actions against acting Inspector General of Police Gilbert Masengeli if he fails to honor a High Court order to serve 6 months in jail. The mounting pressure comes after Justice Lawrence Mugambi found Masengeli guilty of contempting a court following his defiance of summons 7 times in relation to the disappearance of Bob Njagi, Isla Aslam Longton and Jamil Longton. Ni taarifa ambazo hivi sasa chama cha mawakili nchini LSK pamoja na mashirika mengine yasiyo ya kiserikali wanasema kwamba wana njia ama mbinu mbadala ya kuhakikisha kwamba Masengeli ametii amri na kwamba hukumu aliyopewa lazima ifanye kazi, yani lazima aitumikie hukumu hiyo.
Ndio.
Ni taarifa ambayo imeweza kuangaziwa na wanasema kwamba tayari zipo, yani kama hiyo serikali wametenga na wao tayari wameshatenga mbinu mbadala iko tayari. Wanasubiri tu wakati ufike na waipeane ili Masengeli ajikute korokoroni bila ya kutaka. Lakini katika taarifa za ziada kwenye ukurasa huu wa 4, President's headache over revolving door at Vigilance House. One of President William Ruto's pressing task upon taking office was the appointment of a new Inspector General of Police. The IG Hilary Mutyambai had proceeded on terminal leave, triggering speculations on who will fit the pivotal role. Among the names floated were those of Edward Mbugua, then Deputy Inspector General in charge of Police, and Noor Gabo, Deputy IG in charge of Administration Police. Ni taarifa ambazo zipo hapo pia kuhusiana na cheo na wadhifa huo wa IG, ambapo hivi sasa tayari kichwa cha rais kinazidi kuzunguka ukizingatia masaibu haya ya Masengeli.
Kweli kabisa. On the fourth page of the Daily Nation, on matters big money, secret deals rock Kenya Kwanza government.
Aha, jinsi tulivyotangulia kuidukua kutoka kwenye gazeti la The Standard, jinsi usiri wa pesa kubwa umekuwa jambo la kawaida kwenye serikali ya Kenya Kwanza. The controversial takeover bid of Jomo Kenyatta International Airport JKIA by Indian conglomerate Adani Group is the latest in a growing list of big money secret deals brokered by President William Ruto's administration with potential dire ramifications for Kenyans. Na hapa tunaangalia kwenye gazeti la Daily Nation taarifa iliyoipa kipaumbele au siri walioipa kipaumbele ambayo inahusisha pesa kubwa na ambapo mwananchi wa kawaida atakuwa akiumia. Ni manake katika hizi siri zote hakuna zote mwananchi wa kawaida lazima anaumia, manake hata hajaulizwa hisia yake kuhusu haya. Na ya kwanza kabisa ni hii ya JKIA ya Adani.
Ndio. Ndio.
Adani ndo ile siri kubwa zaidi zaidi ambayo inahusisha pesa nyingi kweli kabisa.
Ya, ambapo na mwananchi lazima tu atafinywa hapo.
Hapa ataitana hapa. Haya, hiyo ni siri ya kwanza. Another secret deal entered into by the Ruto's administration is the lucrative cash printing contract handed to a German firm. Siri ingine ni ile juzi tumeona kuwa kuna noti mpya ambayo ililetwa. Sasa kuna tenda ilipeanwa kisirisiri kwa kampuni moja ya Kijerumani waweze kufanya ile kazi.
Aha.
Kwa hivyo haikufanyiwa public participation, haikukuwa advertised, yani walifanya tu kisirisiri. We pesa tayari wewe pesa yenyewe haikufikii, lakini inaprintiwa kisirisiri. The Central Bank of Kenya CBK made a surprise announcement last month that it had awarded an undisclosed firm a tender to print the country's cash to replace old notes and avert possible shortages.
Si.
Pesa mzee hauna, pesa mpya ndo hizi zinaprintiwa na kampuni ambayo hujui.
Hujui.
Hiyo ni kati tu ya zile siri ambazo kwamba zimehusisha hii serikali ya Kenya Kwanza tangu wachukue uongozi.
Unajua hapo sisi kuna kampuni ambayo tumeizoea kuanzia sisi ni watoto, De La Rue, De La Rue ndio tunaijua hiyo. Kila tukitajiwa printing of paper of money, De La Rue.
De La Rue.
De La Rue wale ndio walikuwa tumewazoea.
De La Rue.
Sasa nafikiri kuna mambo mapya, lakini katika ukurasa wa 6 na wa 7 gazeti hili la The Standard, Kenya Kwanza at 2 ni taarifa za kuendeleza kutathmini serikali ya Kenya Kwanza katika miaka yake miwili. Na taarifa hapa ndani, to Ruto, loyalty to friends not competence is main qualification. President rewards allies with plum positions regardless of lack of qualification. He reappointed Aden Duale, Kithure Kindiki, Kipchumba Murkomen and Davis Chirchir. President William Ruto has used a loyalty and friendship yardstick as a key hallmark in the leadership, retaining close allies in his cabinet despite demands by Kenyans that he applied other values like competence and integrity when making appointments. Ni taarifa ambayo imeweza kuangaziwa kuhusiana na uundaji wa serikali yake Ruto, ambapo anatumia zaidi usuhuba, ukuruba na wa kisiasa kuwazawadi wandani wake vyeo mbalimbali serikalini, ambapo hazingatii watu waliofuzu ama mtu umefuzu qualification zako katika kuifanza ile kazi. Anazingatia zaidi ukuruba, usuhuba na wa kisiasa kati yako na wewe. Ni taarifa ambazo pia changamoto ambazo ziko. World class stadium pledge remains a mirage. Ahadi ambazo tutakuwa na mastadium, viwanja vya michezo pia mpaka sasa imebaki kuwa ni ndoto ya mchana.
Kweli kweli.
Ni taarifa kwa ujumla ambapo inaangazia Kenya Kwanza at 2, Kenya Kwanza katika miaka miwili, ndani ya ukurasa huu wa 6 na wa 7 wa gazeti hili la The Standard.
On the sixth page of the Daily Nation is continuing story from the front page where Gachagua misses event attended by Ruto in backyard. The rift between President William Ruto and his deputy Rigathi Gachagua appeared to widen yesterday, with the DP skipping a church function attended by his boss in his Nyeri backyard. Mr. Gachagua was expected to receive and play host to President Ruto during the official launch of the African Independent Pentecostal Church of Africa Central Western Archdiocese in Nyeri Town. But he was instead at Our Lady of Sorrows Baricho Catholic Parish in Kirinyaga County. Sitting next to an empty seat reserved for Mr. Gachagua, President Ruto to cut the image of a frustrated leader. The two were scheduled to attend the Baricho and Nyeri functions, with Dr. Ruto expected to meet Gachagua in Kirinyaga before heading to Nyeri. Aha, jinsi nilivyotangulia kuieleza hii picha ambayo kwamba Ukimwangalia kwa upande huu kidogo, hii picha inaanza na Mutahi Kahiga upande wa kulia kabisa. Mutahi Kahiga, Rais William Ruto, kiti hakina mtu, alafu Moses Kuria. Gavana wa Nyeri Mutahi Kahiga, alafu kwa kushoto kwake, kwa kulia kwake akakaa Rais William Ruto.
Rais William Ruto.
Kwa kulia kwa Rais William Ruto kakuwa kiti wazi, kumaanisha Rigathi Gachagua alikuwa anatarajiwa, lakini kiti kiko pale hakina mtu. Alafu kwa kulia kwa kiti ambacho hakina mtu amekaa Moses Kuria. Sasa ni je, kuna nini kinaendelea kati ya rais na naibu wake?
Naibu wake.
Maanake tunaona hapa wote walitarajiwa kuwa kwanza naibu rais alikuwa anatarajiwa kuwa yeye ndo mfawidhi wa sherehe, yani yeye ndo amkaribishe rais kwenye ile eneo la Mount Kenya. Lakini sasa ilitakiwa wa kwanza wakwende Baricho, alafu sasa Nyeri, ilikuwa waende hizo function zote mbili. Lakini kidogo Rigathi sijui memo ndo hakuipata vizuri, yeye alielekea kule mapema tayari, mbele kwa mbele, nipate mbele ilipokuwa tupatanie, utakuja ama uji.
Mbele kwa mbele.
Yeye ameenda huko, ameacha huko ambako rais yuko na
Na ni kwao. Maana yeye siku zote yuko Nyeri, siku zote huwa yuko Nyeri.
maanake sasa, na hii inajiri tu siku kadhaa tu ambapo tunaona huko Kirinyaga, Mr. Gachagua allies made fresh claims that there was plot to impeach the DP led by Kiambu Senator Karungo Thang'wa. The leaders vowed to resist any attempts to dislodge the DP. They accused the 48 MPs from the region who recently denounced Mr. Gachagua of being used to fight the DP. Tunaona kuna juzi wabunge 48, lakini na jana pia niliona wameongezeka
Waliongezeka, wamefikia 62.
62 wabunge wanasema kuwa wao msemaji wao ni Kindiki Kithure, ndio yeye ndo anaweza ana sikio la rais.
Kindiki Kithure.
Kithure Kindiki ni taarifa ambayo kwamba iko kwenye ukurasa wa 6 wa Daily Nation. Tukiangalia tu ni yapi yanayoendelea kati ya Rais William Ruto na naibu wake Rigathi Ndio.
Rigathi Gachagua. Katika ukurasa wa 8 ni taarifa za kuendelea kuhusiana na Kenya Kwanza at 2. Taarifa za ukurasa wa 10 zinasema kwenye gazeti la The Standard, the Mount Kenya riddle that Ruto must solve to stay safe in 2027. Opinion is divided on the political consequences of President Ruto replacing Gachagua in 2027. Experts say there are efforts to instigate squabbles and divisions to fragment the vote in rich region. The endorsement of Interior Cabinet Secretary Kithure Kindiki by section of MPs from Mount Kenya region last week as their kingpin appears to complicate matters of Deputy President Rigathi Gachagua in his effort to consolidate the region behind him. Political observers believe the move by the 68 MPs in an indication that ominous dark clouds are still gathering over Gachagua few weeks after his political rivals shelved an impeachment motion against him. Ni taarifa ambayo imeangaziwa pia katika ukurasa huu wa 10, na ni kwamba kuna kizungumkuti au kitendawili ambacho lazima rais akitegue kabla ya mwaka 2027 kwa ajili ya kura zile kutoka maeneo ya mlimani. Na katika ukurasa wa 11, regulator flouts court order and fuel levy. EPRA increased the levy by 7 shillings despite the High Court temporarily stopping the hike. On Saturday, the regular factored in the levy in jump in pump prices for the next 1 month. The Energy and Petroleum Regulatory Authority, EPRA, has retained the road maintenance levy is 25 shillings per liter of petrol and diesel. The higher levy came after the Transport Ministry hiked the levy by 7 shillings per liter of diesel and petrol by petrol to 25 shillings from 18 shillings in July. Ni taarifa ambapo wengine tena hawa wanakiuka amri ya mahakama. Yaani Kenya sasa, this is another order of the day. Hii ni idara katika idara za serikali ambapo imekiuka amri ya mahakama baada ya mahakama ya kuu kusema hakuna ruhusa ya kuongeza bei ya mafuta au kuongeza hiyo levy fund, lakini wao wamefanya tena hivyo.
Aha. Moving on with the Daily Nation here, we have Matters County News on the 14th page of the Daily Nation, where MPs in new plan to unlock 60 billion shillings for counties.
MPs have initiated a process to unlock 60 billion that the national government owes counties but cannot be released since the Division of Revenue Bill 2024 has not been passed. While the law requires the bill to be enacted by June 10th or before commencement of the next financial year, it is yet to be passed 2 months into the new financial year. As the National Assembly resumes sittings tomorrow, the lawmakers will explore a stopgap measure to allow National Treasury Cabinet Secretary John Mbadi to release funds to counties. Tunaona hapa kidogo county wanaidai serikali shilingi bilioni 60, na hawa ma MP itatakiwa wameanzisha mpango wa kuishinikiza serikali kuanzisha mpango wa kupeana hizi pesa.
Ndio.
Maanake tunaona kuna hii Division of Revenue Bill ambapo ndio ile sheria ambayo kwamba inaeleza jinsi county zitapokea mgao.
Ndio.
Na sheria hii kidogo haijapitishwa miezi miwili baadaye. Tuko miezi miwili ndani ya mwaka huu mpya wa kifedha wa mwaka 2024 2025 na bado sheria ya mgao wa fedha za kaunti na serikali kuu bado haijapitishwa. Kwa hivyo jinsi, kwa sababu ni jukumu la parliament, jukumu la bunge, tutakuwa tukitarajia kuona jinsi watakavyofanya.
Ndio.
Ni taarifa ya kuhusu mambo ya kaunti hapo, na tuna meetings on tea factories autonomy to be held this week. Emergency meetings have been called to address the unrest of 17 KTDA managed satellite factories seeking autonomy from parents unit. Zonal directors from all the affected zones have been summoned to Nairobi for meetings that have been staggered throughout the week at the KTDA's headquarters. Hapa tunaona kidogo kwenye kinawahusu hao wakulima wa majani chai. Kuna kama viwanda 17 vinavyohusiana na KTDA ambavyo vinataka kuwa autonomy, yani viwe peke yake, visikuwe vinahusishwa na baadhi ya kampuni, viwe kampuni moja ambayo inajisimamia kivyake. Hapo wameitwa kwenye mkutano. Kwa hivyo tutakuwa tunaona yatakayojiri ili tuweze kuwafahamisha hawa wakulima wa majani chai. Na matters international ni kuwa Houthi missile hits central Israel for first time. Prime Minister Benjamin Netanyahu said Israel would inflict a heavy price on the Iran-allied Houthi who controlled northern Yemen after they reached central Israel with a missile on Sunday for the first time. Houthi military spokesperson Yahya Saree said the group struck with a new hypersonic ballistic missile that traveled 2,040 kilometers in just 11 and a half minutes.
We,
Houthi wamegusa sasa, wamegusa, wamefanya mambo.
wamefanya mambo
2400 2040 kilometers in just 11 and a
11 and a half minutes.
kwa hivyo Houthi wameweza kuipiga Israel. Aha, ndio. Na hapa matters US hapa Congress Black Caucus Foundation Phoenix Awards Diner. Slim majority backs Trump tariff plan, survey shows. Hao ni kuhusiana na uchaguzi wa Amerika ambao kila mtu anaangalia, na hapo ndo tunakomea kwenye uchambuzi wa magazeti kwa gazeti hili la Daily Nation.
Tunaelekea moja kwa moja kwenye gazeti la Taifa Leo, na katika taarifa kuu, Raila apasua ODM. Raila apasua ODM ni taarifa kuu hapa zilizopewa kipaumbele kwenye gazeti la Taifa Leo. Chama cha Orange Democratic Movement kimejipata katika njia panda kuhusu iwepo kiunge mkono serikali ya kwanza ya Kenya Kwanza au kizingatie wajibu wake wa muda mrefu wa kupigania haki za Wakenya katika upinzani. Japo chama hicho kinashikilia kuwa hakina mkataba wowote na utawala wa Rais William Ruto, hatua yake ya kutoa kibali kwa maafisa wake wakuu kuhudumu kama mawaziri inaashiria ushirikiano mzuri na Kenya Kwanza. Ni taarifa hapa, na mpasuko huo ukiutizama kwa uzuri utakuta upande ule wanaoona kwamba wanaopinga ndoa kati ya Raila na Ruto wanahisi ushirikiano wa sasa ni usaliti kwa Raila na demokrasia ya nchini, ambapo wanaopinga ni pamoja na James Orengo, Babu Owino, katika wale ambao wanapinga masala haya. Edwin Sifuna pia haungi mkono wa kuungana, lakini upande wa kuunga mkono tuko na pamoja na Oburu Odinga, Gladys Wanga, Muhammad Junet, George Aladwa. Hawa wote wanaunga mkono na hawana dhiki yoyote kuhusiana na come and stay kati ya ODM na UDA. Taarifa hizi zipo kwa kina zaidi kwenye ukurasa wa pili, ambapo hatua ya Raila kuunga Ruto yagawanya ODM ni taarifa kwa kina zaidi katika ukurasa wa pili. Na taarifa za ziada katika ukurasa wa pili, Rais Ruto akaidi amri yake kuhusu harambee kwa kutoa Shilingi milioni 10. Rais William Ruto amefeli kudhihirisha kwa vitendo hatua yake ya kuwazima maafisa wa serikali kushiriki michango ya harambee kama mojawapo ya njia za kupambana na ufisadi. Alitoa agizo hilo Julai mwaka huu ili kuzima maandamano ya vijana wa Gen Z waliolalamikia hulka ya viongozi na maafisa wakuu serikalini kutoa pesa nyingi katika michango hiyo ambayo hutumiwa kuendeleza uovu huo. Na pia taarifa za ziada katika gazeti ukurasa wa pili, Ngilu ageuka tena aunga Kalonzo na kupinga serikali. Kiongozi wa NARC Charity Ngilu sasa amebadili msimamo na sasa anamtaka kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka aimarishe siasa zake na kujaza pengo lililoachwa na kiongozi wa ODM Raila Odinga kwenye upinzani. Bi Ngilu katika kile kilichoonekana kubadilisha msimamo alisema Raila amewasaliti wafuasi wake waliompigania kwa kuungana na serikali, akimtaka Bwana Musyoka kuchukua nafasi hiyo na kuwaongoza Wakenya kusaka mabadiliko ya utawala nchini.
Aha, kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti la Taifa Leo ni kuwa Ujerumani yakana madai itawaajiri Wakenya 250,000. Serikali ya Ujerumani imepuuzilia mbali habari kwamba itatoa nafasi 250,000 za ajira kwa Wakenya chini ya mkataba iliyotia saini juzi na Kenya. Kwenye taarifa jana, Wizara ya Masuala ya Ndani ya Ujerumani ilifafanua kwamba mkataba huo kuhusu ajira uliotiwa saini na nchi hizo mbili haujataja idadi mahsusi ya watu wenye ujuzi watakaoajiriwa. Naam, sasa hapa ndo kidogo tunaweza kuelewa mtafaruku uliozuka ni kuwa katika ule mkataba Ujerumani haijataja nambari zozote. Lakini sisi tunaona serikali ya Kenya wametaja 250,000. Sasa sijui ni kuna shida ya communication hapa. Manake hii serikali ya Kenya Kwanza kidogo communication kidogo ina mushkil kidogo kujieleza.
Ina mushkil. Hata rais alikataa, alikuwa alikiri kuhusu hilo, alisema kwamba communication team yake inamwangusha sana.
Kidogo inazembea. Ndio maana hapa tunaona kama msikilizaji ulikuwa hujaelewa mtafaruku huu wa Ujerumani na Kenya umeingilia wapi, ni kuwa kwenye makubaliano haya Ujerumani kwenye mkataba waliotia saini ni kuwa hawajataja nambari zozote, ila Kenya wametaja 250,000.
Na 50,000.
Hiyo ni taarifa ambayo iko kwenye ukurasa wa 3, na pia kwenye ukurasa huo huo wa 3, Starlink itainua huduma za intaneti. Mkuu mteule wa CAK. Mkurugenzi mkuu mteule wa mamlaka ya ushindani nchini CAK David Kemei amewahakikishia Kenya kwamba atazima mjadala kuhusu kampuni ya kutoa huduma za intaneti ya Starlink baada ya bunge kuidhinisha uteuzi wake. Bwana Kemei ambaye anatarajiwa kupigwa msasa na kamati ya pamoja ya bunge la kitaifa na seneti kuhusu fedha mnamo Jumanne, alisema atashirikisha sekta zote katika kuleta maridhiano kati ya Starlink na kampuni nyingine zinazotoa huduma hiyo nchini.
Haya, katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Taifa Leo, vijana watano walioangamia ajalini washukiwa kuwa wahalifu.
Ndio.
Maafisa wa usalama katika kaunti ya Kwale wamethibitisha kuwa watu watano waliofariki ajalini katika barabara kuu ya Likoni Lungalunga eneo la Denyenye walikuwa washukiwa wa uhalifu. Ajali hiyo ilitokea saa 7 usiku wa kuamkia Jumapili wakati pikipiki waliokuwa wakisafiria ilipogonga lori ambalo lilikuwa limesimamishwa barabarani. Ni taarifa ambayo imeweza kuangaziwa kwenye ukurasa wa 4. Taarifa nyingineyo, uskota wazidisha wito wa suluhu ya ardhi. Maskota katika kaunti ya Lamu wanataka suluhisho la kudumu kuhusu umiliki wa ardhi, wakilalamikia hasara wanazopata wanapofurushwa kutoka kwa ardhi ambazo wameishi kwa miaka mingi. Visa vya maskota kujipata kwenye hali hiyo huwa vimeshuhudiwa sana katika maeneo ya Lamu kama vile Hindi Magogoni, Kaswa kwa Asasi, Baragoni, Mashungwani, Kililana, Mokowe na viunga vyake. Ni taarifa ambayo pia imeangaziwa. Na katika taarifa nyingine, kaunti za Kilifi, Kwale na Tana River ni miongoni mwa kaunti 15 nchini ambazo zina idadi kubwa zaidi ya watu wanaoenda haja kubwa hadharani, kwa mujibu wa shirikisho la usafi nchini KSA linaloleta pamoja serikali na mashirika yanayohusu masala ya afya na usafi. Kuna watu karibu milioni 5 ambao bado huenda haja kubwa hadharani.
Makosa. Na
Kati yao 85% hupatikana katika kaunti 15 na mikakati imeshawekwa tayari.
kwa karne hii mambo mengine tukiyasikia nataosha kidogo. Wenzangu wa kaunti za Kilifi na Tana River mnaniangusha bana.
Haja kubwa.
Kuchimba msala.
Jamani. Tukikuja hata lakini vipi inakuwaje, mbona sababu kama hii iwe? Manake watu mnatoka kwenye mwambao huu mna maelezo marefu ya kufanya.
Ya kutoa.
Kwa sababu katika karne hii bado tunaongelelea mambo ya kuchimba choo.
Ai.
Yatamausha.
Na katika taarifa nyingine za kutamausha, mwanajeshi anaswa kwenye msako wa dawa za kulevya. Afisa wa jeshi la nchi kavu ni miongoni mwa washukiwa wanaozuiliwa na polisi baada ya kuhusishwa na ulanguzi wa dawa za kulevya katika eneo la Pwani. Kulingana na idara ya kuchunguza uhalifu DCI, washukiwa hao ambao wanajumuisha pia kijana mwenye umri wa chini ya miaka 18 walikamatwa wakati wa operesheni ya usalama Mombasa na Kilifi katika muda wa siku 4 zilizopita.
Aha, kwa hivyo kuna kijana wa chini ya miaka 18 na mwanajeshi wamepatikana katika ulanguzi wa dawa za kulevya.
18 na mwanajeshi. Kwani kuna mambo?
Kwani mnatuonyesha mambo mwaka huu mna mambo sana. Aha, kwenye ukurasa wa 5 wa Taifa Leo ni kuwa majeshi ya Batuk KDF yashirikiana kuwatibu wakazi. Zaidi ya wagonjwa 17,000 wamenufaika kwa kupata matibabu ya bure kutokana na kliniki ambayo inatarajiwa itaendelea kutoa huduma kwa wiki 5 katika kaunti za Isiolo na Laikipia. Huduma hizo za matibabu zimekuwa zikitolewa kutokana na ushirikiano kati ya kambi ya mafunzo ya majeshi ya Uingereza Kenya Batuk, majeshi ya Kenya KDF na serikali za kaunti za Laikipia na Isiolo. Madaktari na wahudumu wa afya na wataalamu wa kimatibabu wamekuwa wakitoa matibabu haya katika soko la Jua Kali na mjini Nanyuki, kaunti ya Laikipia. Wakazi wa wadi za maeneo ya Bulapesa na Kina katika kaunti ya Isiolo pia wamenufaika na ukarimu huo. Na hapa hizi ni taarifa za kutia moyo, manake kama wewe ni mkazi wa kaunti ya Isiolo na Laikipia, sasa utakuwa ukiweza kufaidika kwa namna moja au nyingine kutokana na kliniki iliyowekwa na maafisa hawa wa usalama.
Ndiyo.
Katika ukurasa huo huo wa 5 ni bunge kuharakisha uundaji upya wa IEBC, Wetangula asema. Spika wa bunge la kitaifa Moses Wetangula sasa anataka mchakato wa kuunda tume huru ya uchaguzi na mipaka nchini IEBC uharakishwe na kukamilishwa. Bwana Wetangula ameahidi kuwa hilo ndilo suala la kwanza litakalopewa kipaumbele bunge la kitaifa litakaporejea vikao vyake Jumanne. IEBC kwa sasa haina makamishna wa kutosha baada ya muhula wa kuhudumu kwa aliyekuwa mwenyekiti Wafula Chebukati na makamishna wawili Boya Molu na Abdi Guliye kukamilika mnamo mwaka wa 2023. Hiyo ni taarifa tu ambayo iko kwenye ukurasa wa 5, na taarifa za ziada ni kuwa wazazi wahimizwa kupeleka watoto kwa ukaguzi wa kubaini iwapo wana saratani. Mnasikia wazazi hiyo?
Ndio.
Wazazi wamehimizwa kuwapeleka watoto wao wafanyiwe ukaguzi wa saratani ili kubaini hali yao ya afya mapema. Himizo hilo lilitolewa Ijumaa wiki jana na mkurugenzi mkuu wa afya nchini Patrick Amoth alipozuru hospitali ya mafunzo na rufaa ya chuo kikuu cha Kenyatta. Taasisi hiyo tayari imetenga wadi mahususi ya kutibu watoto wenye saratani za aina mbalimbali. Ni taarifa ambayo iko kwenye ukurasa wa 5 wa gazeti la Taifa Leo.
Haya, na tukitoka katika ukurasa huo wa 5, ukurasa wa 6 ni tahariri kama ilivyo ada na desturi. Serikali kwanza iunde nafasi za ajira hapa nchini, na waasi wa Gachagua eneo la Mlima Kenya hatarini 2027 ni tahariri ambazo zipo katika ukurasa wa 6 wa gazeti hili la Taifa Leo. Barua inasemaje?
Aha, hapa mambo barua hapa ni nyingi, watu wamemwandikia. Sasa tukisonga tu mbele kidogo kwenye masuala ya spoti, imekuwa wikendi moja ndefu, lakini hapa kwenye ukurasa wa 18 ambapo ndo spoti zinapoanza kwa Taifa Leo ni Kipyegon atua anga za GOAT, wa Kenya wakizoa mataji ya Diamond League.
Aha. Bwana we.
Wanariadha wanne Kenya waling'aa baada ya kushinda medali katika mbio za Diamond League jijini Brussels, Ubelgiji mnamo Jumamosi. Washindi wa dhahabu kwenye Olimpiki jijini Paris, Beatrice Chebet, Faith Kipyegon, Faith Cherotich na Emmanuel Wanyonyi wote walibeba mataji katika mashindano hayo ya ridha ya haiba. Kipyegon, mshindi mara tatu wa michezo ya Olimpiki na pia mshikilizi wa rekodi ya dunia mita 1500, alitia kibindoni taji lake la tano la jumla la Diamond League akitawala mbio zake kwa dakika tatu kwa masaa 3 dakika 54 na sekunde 75 akiweka rekodi mpya ya duru ya Brussels. Tunamwona hapa Kipyegon ameweka rekodi mpya. Na kwenye ukurasa huo pia mbio za majini Mombasa Aquatics na Bandari SC zikipigania taji la MCSA. Wapiga mbizi wa klabu za Bandari na Mombasa Aquatics waliendelea kupambana vikali na kushinda vitengo kadhaa kwenye mashindano ya MCSA Invitational Interclub Swimming Championship yanayoendelea katika kidimbwi cha Aga Khan Academy Mombasa jana.
Hizo tu ni taarifa za spoti. Na pia Al Ahly waanguka na Gor kisawasawa kuachia hoi CAF. Mabingwa wa ligi kuu ya Kenya Gor Mahia ina kibarua moto kufuzu mechi ya makundi ya klabu bingwa Afrika CAF baada ya kupoteza 3-0 mikononi mwa Al Ahly ya Misri katika mechi raundi ya kwanza uwanjani Nyayo Nairobi hiyo jana. Mabao mawili kutoka kwa Percy Muzi Tau na jingine kutoka kwa Rami Hishama yalitosha Al Ahly kujiweka pazuri mechi hiyo ya mkondo wa kwanza. Mkondo wa pili ni Ijumaa ijayo kule Cairo, Misri. Hiyo ni taarifa. AFC yapigwa nyundo, Bandari na KCB zikipata ushindi ligi kuu. Taarifa kuhusu AFC Leopards jana iliangukia pua baada ya kupoteza 1-0 dhidi ya Posta Rangers kwenye mechi yao ya pili ya ligi kuu ya KPL. Na pia Arsenal wasugua Spurs ngoto kutawala London. Taarifa kuu. Hey, Ngoto.
Ngoto. Spurs wamepigwa ngoto.
Mpigwa ngoto moja ya kimataifa. Bao la defender wakati Gabriel Magalhaes dakika ya 64 lilitosha kuipa Arsenal ushindi dhidi ya majirani Tottenham Hotspur katika mechi ya ligi kuu ya Uingereza EPL iliyojaa mihemko katika uwanja wa Tottenham Hotspur Stadium jana. Ushindi huo uliwezesha Arsenal maarufu Gunners kupunguza mwanya katikati yake na vinara Manchester City hadi pointi 2 kwenye jedwali la ligi. Hapa kidogo tunaona jana Magalhaes kwenye ile inaitwa London Derby. Hii mechi usijaribu kosa. Yani kuna mechi za kukosa, alafu kuna zile yani hizi una stream. Hii ilikuwa London Derby jana ambapo tuliona Arsenal ambao kwa sasa wana majeraha mengi, wajana waliweza kupata bao 1-0 dhidi ya Tottenham Hotspur. Na matokeo ambayo ya weekend hii ni kuwa Fulham iliweza kutoka 1, West Ham 1, Brighton 0, Ipswich Town 0, Crystal 2, Leicester City 2, Manchester City iliweza kupata bao 2, Brentford 1, Aston Villa 3, Everton 2, huku Bournemouth ikipata nunge ikicheza dhidi ya Chelsea, ambapo Chelsea walipata goli 1. Na taarifa tu za spoti.